Simba makopo, Simba makopo, Yanga imara, Yanga imara, Yanga imara, imara, Yanga imara. Mabingwa wa NBC Premier League Young Africans, hongereni sana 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 sana. Hatimaye ni Yanga tena mara tano mfululizo. Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Je, wewe ni mwa Ivory Coast ama ni shabiki wa Mbappe? Nipo na gazeti la Nipashe, Habari Leo, Uhuru, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Habari njema kwa walioungua moto, majeruhi ajali na wenye vidonda. Ni habari njema ipi hiyo tena? Je, inaweza kuriwaindiwa isitokee hiyo ajali? Au kunajua kuna ajali zingine bwana zinatokea afu ndio ile mtu unakuta upo kwenye 2G uko na lodi kumwambia dereva apunguze mwendo. Kwa hiyo shwa umekatika ile mguu afu naambia dereva apunguze mwendo utatuua, kumbe ngoma imeshatokea. Kuna muda mwingine unaonaga ni raha kutokumwambia dereva punguza mwendo, kwa sababu unajua nawahi kikao tutatoboa, kumbe unajiwaisha kwa mshua mapema. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Lakini aliyehukumiwa jela maisha kwa kumuua mke wake aachiwa huru. Hapa ndugu si ndio wataandamana? Yaani amemuua dada yao, hasa mawifi, sijui itakuwaje. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe. Habari kuu Nipashe, bundi atua Chauma. Tunaona wazee wa zamani wanasema ukiona bundi ametua ujue kuna msala. Sasa Chauma kuna msala gani? Au ndo baada ya nanilio kule Chadema nao kufungiwa wameamua kutumia vyama vingine bundi. Au ni bundi yupi? Ametoka CCM ila bundi. Au ametoka NCCR Mageuzi, kwa sababu kule unaweza wakageuza mtu akawa bundi pengine. Mheshimiwa Salum Mwalimu ashutumiwa kwa ubadhilifu wa fedha, mwenyewe akana, aandika barua kutaka akae pembeni. Aha. Baada ya yeye kukana sasa andika barua ataka akae pembeni kwamba mimi sijataniliwa hizo pesa sijabadhilisha. Kama vipi naandika barua naomba nijiengue huko nanilio mambo yenu ya chama sijui. Aidha iwapo utaridhia na kaimisha nafasi ya katibu mkuu kwa naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Benson Kigaila alisema hayo katika barua yake kwa kamati kuu Mheshimiwa Salum Mwalimu. Wizara ya Afya inasema Tanzania hakuna Ebola. Tanzania kuna Ebola kwa wadada mnaotusumbua. Baby naomba hela ya Ebola. Baby naomba hela ya tetemeko la Dodoma. Baby naomba hela ya vita vya Irani. Hakuna Ebola. Hakuna Ebola. Kwa tuko salama. Wazee walia kuachiwa mzigo wa malezi ya wajukuu na vitukuu. Yani hii saizi sasa huku mjini hasa da au mijini, watu wanapata watoto, unategesha unapata watoto, ukisha nampeleka kwa bibi yake. Reo wa kwanza unampeleka kwa bibi yake, wa pili unampeleka kwa bibi yake, mwishowe kule unakuta kuna timu la mpira kwa bibi na babu huko vijijini, mnawaachia naniliu kule, afu ukifika huko mjini unajifanya una watoto bibi, sina watoto mimi wewe ndio wa kwanza, si nini? Haya, unajichanganya, unaoa, chwa, unaletewa timu la mpira hapo. Kumbe walijazwa kwa bibi na babu, na vile kule hawezi kulalamika, muda mwingine hata matumizi hayatumwi, anashindwa hata kulalamika. Hilo lilikuwa ni gazeti la Nipashe. Moja kwa moja tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mheshimiwa Ulega awabana TANROADS fedha za barabara. Bora hii kuliko ile ya kusema bodaboda kule niona wanalalamika kwenye kale ka klipu. Mbona huku unalili umbea unatuambia tuchange buku buku kwa ajili ya barabara. Mheshimiwa Ulega amewabana TANROADS. Wenyewe sasa washughulike na mishu za wao, si ndio tani na road, watu shughulike na tani na road, na hizo fedha zipo wapi au zimefanyaje? Lakini Mheshimiwa Mavunde aita uwekezaji viwanda bidhaa za wachimbaji. Habari inayopatikana ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe. Hongera sana Mheshimiwa Mavunde kwa kazi yako. Ni kiongozi kijana ambaye anapiga kazi, Hatari, Wizara ya Madini watu wadhani atakali mtu, lakini angalieni kijana mwenzetu anatuwakilisha vyema kwenye Wizara ya Madini, na Mheshimiwa Rais amemwamini katika nafasi hiyo, na sio tu kumwamini, ameona kazi anazofanya Mheshimiwa Mavunde. Naona sasa anaita wawekezaji kwenye bidhaa za wachimbaji, kwa sababu bidhaa za wachimbaji zimekuwa adimu. Kwa wakija maviwanda akiwa hapo anatengeneza madude ya kuchenjua, makarasha sijui nini kwa ajili ya kurahisisha uchimbaji kule, wadogo wadogo, wachimbaji wakubwa, wachimbaji wakati kule, gharama tayari zinapungua, tunazidi kutengeneza faida hapa ndani na nini na nini na nini, mambo ya dhahabu. Safi sana. Habari inapatikana ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo. Lakini Mheshimiwa Rais Samia asema msibweteke, msibweteke. Asifu ufanisi wa mashirika, aagiza wajipange kutekeleza dira 2050. Hiyo ilikuwa ni hapo jana ambapo Mheshimiwa Rais akipokea gawio kutoka kwa tunaona habari picha hapa, akipokea gawio kutoka kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA. Gawio kwa serikali hapa limekuwa juu asilimia 30. Unaona nataka wagawie serikali. Safi kabisa. Lakini tuende sasa katika gazeti la habari, sio Habari Leo. Hili ni gazeti la Uhuru. Mheshimiwa Mwigulu ahimiza huduma kwa makundi yenye uhitaji. Makundi yenye uhitaji. Asema umefika wakati wa Tanzania kuongeza ushirika wao katika kuhudumia makundi yenye uhitaji. Makundi kama vile Pepatoku, eti Pepatoku. Na nili wanawake, walemavu, uhitaji mahitaji maalum. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Daktari azungumzia afya za watoto pacha watano wanaendeleaje kule, na mshua wao alishapewa boda na nilio bajaji kwa ajili ya kupiga kazi. Sasa washangaa tu kwa bajaji kuna kadada kanavizia taka awe anapiga cha juu. Hujatumia kutumia. Kwani mimi naweka na hao watoto watano yupi ni muhimu? Hey, inakuwaga ni noma. Ile madada. Hatari sana. Yanga saluti, Yanga saluti baada ya kuinua ndoo, eti ndoo, kuinua kombe na wale wengine wameinua ndoo. Niona kule kuna kwenye kamati ya ligi lazima kule unakuta bodi na nini wanaandaa majukwaa kote kote, lakini unakaa ile jukwaa unaliangalia. Bora hata sasa kuwapooza Simba, lile jukwaa lingeingizwa tu pale, alafu wangepewa kombe la mshindi wa pili tu, kombe hata twa chai twa mshindi wa pili. Gazeti la Mwananchi linasema ni Yanga tena, ni Yanga. Ni Yanga, ni Yanga tena. JKT watafunga Yanga goli 3 na sisi kama Simba. Lakini masikitiko, kwa nini mmemvunja Pacome? Eti Wajeda, kwa nini mmemvunja Pacome? Nachoka mimi. Ni utekelezaji bajeti ya 2026 2027, safari kujifunga mkanda ya anza. Utekelezaji wa bajeti waanza rasmi leo. Biashara mpya, likizo ya kodi mwaka mmoja, ushuru mitumba ya magari, vipodozi juu. Habari inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Mwaka mpya wa fedha leo tarehe mosi mwezi Julai ndio umeanza. Kwa hiyo safari ya bajeti 2026 2027 imeanza rasmi. Hapa tunaona kuna habari picha msongamano wa Kariakoo. Usijichanganye hapo ukaenda na mtoto utakoma kwa sababu wewe mwenyewe unatembea kwa foleni, ila Kariakoo kwenye bajeti mngeweka namna ya kupunguza foleni Kariakoo. Mheshimiwa Rais Samia ataka Tanzania kujitegemea kiuchumi, lakini ni vuta ni kuvute moshi mjini, meya akimvaa mbunge anashindwa kuvaa nguo zao zake za kawaida mpaka anamvaa mheshimiwa mbunge. Chauma wa Mkaba ko Mheshimiwa Salum Mwalimu, ndio maana ile habari anasema na mimi naandika barua naomba nikae pembeni kama vipi. Hatari sana. Ili lilikuwa gazeti la Mwananchi. Sasa twende katika habari za michezo na burudani. Yeah, michezo na burudani. Katika michezo na burudani tunalo gazeti la Yanga, eti la Yanga, la Mwana Spoti. Gazeti la Mwana Spoti. La tano. Walimfugaga mtu tano na sasa hivi wamechukua kombe kwa awamu ya tano. Hongera Yanga, nkwa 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 imara nkwa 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 wa jenge na uwanja sasa utaacha kutunaniliwa.
Tano bora za wafungaji bora Mosi Ndumumwe kutoka Singida Big Stars akiwa na magoli 17, Faisal Salum Azam FC akiwa na magoli 15, Allan Okello Young Africans ana magoli 14, lakini Matthew Tigges, mbona sioni wachezaji wa yani kwenye tano bora hakuna mchezaji wa mnyama. Hapa tofauti ya pointi 75 kwa 73, pointi 2 tumeshindwa kunaniliwa, lakini bonasi na zawadi za tano bora milioni 750 zitaelekea pale Young Africans, milioni 350 Simba, milioni 280 pale Azam, milioni 200 Singida na TRA United milioni 100 bila ya kutolea. Yes, lakini ndio hivyo sasa. Mipira ya kurusha na maajabu yake. Na maajabu gani kwenye mipira ya kurusha? Ni katika kombe la dunia likiwa linaendelea. Poleni sana Ivory Coast, ongereni sana pia team France, team Mbappe, baada ya Mbappe jana kutupia goli 2 akimaanisha anakimbizana na Goti aka Messi, lakini watu wa Su hatujasikia habari zenu mpaka sasa. Su hamna kitu. Yanga bingwa, hiyo gazeti la Mwananchi. Katika michezo lazima zitawale. Yanga saluti, Yanga nini, Yanga nini, ni Yanga tu, ni Yanga tu, mara tano kibabe. Hilo ni gazeti la habari wasema mara tano kibabe. Morocco haizuiliki, haizuiliki, asema kocha, haizuiliki. Sasa Morocco au kama kuna timu nyingine ya Afrika huko ambayo ina struggle, njoni mchukue wachezaji Yanga. Kuna Okello, kuna Prince Dube kule kuna Baka pale Juba, kuna Mudathir Yahya, kuna Maxi Mpia Nzengeli, jamani, Shadrack Boka, jamani, wachezaji wote hawa, Okello na miwani yake. Haki ya Mungu. Hongereni sana wana Yanga, hongereni sana timu zote za ligi kuu kuonyesha ushindani hata mwisho. Lakini sasa timu zote zijiandae na ligi msimu ujao, lakini pia kuelekea katika mashindano mbalimbali ya Champions League na Confederation League pale CAF. Tufike mbali na kule tuweze kuleta kombe nyumbani na wala sio maneno ya kusutana nani ni nani. Hii ni Pepa Toku. Kumbuka ulikuwa na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Tuonane asubuhi ya kesho. Alamsika.